Assalamu alaikum mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika Ramadhani Quiz. Hii ni Ramadhani Quiz nikiwa bado naendelea kulizunguka jiji la Dar es Salaam katika viunga vyake mbalimbali. Hii leo nimeibukia hapa katika maeneo ya Gongo la Mboto, maeneo ambayo yanapatikana katika wilaya ya Ilala. Kazi yangu ni ile ile, na kwenda kwa challenge Waislamu ambao nitakutana nao, na kama watabahatika kujibu maswali yangu nitawatunuku zawadi, zawadi ambazo nimezibeba. Nyuma ya kamera iko Omar Nganga, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Kwenye birth certificate yangu jina linasoma kama Abdullahi Mashi Khalfan. Nifuate. Bro, habari?
Kama kawaida.
Hali yako?
Fresh kabisa.
Niambie unaitwa nani?
Bwana naitwa Abi.
Abi nani?
Abi Lai.
Peponi kuna milango 8. Lakini kuna mlango mmoja tumeambiwa mlango huo ndio wataingia wafungaji. Niambie jina la huo mlango unaitwaje?
Bwana, kusema kweli naufahamu, lakini kwa jina kwa sasa hivi inakuwa ni mtihani kidogo.
Nakutana na dereva hapa. Dereva, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi babu?
Safi tu.
Unaitwa nani suka?
Mahmud.
Mahmud, umefunga?
Haya, napanda shehe wangu.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa basi nakuwa sorry riziki yako. Upo tayari?
Nipo tayari.
Bana, peponi kuna milango 8, si ndio?
Eh.
Lakini katika milango hiyo kuna mlango mmoja ndio ambao wataingia wafungaji. Naomba niambie huo mlango unaitwaje?
Shehe wangu hapa sifahamu bwana.
Akhi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako bana?
Alhamdulillah.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Shabani Yusuf.
Shabani, somo ipo?
Hii imejaa.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa basi nakupa elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Peponi kuna milango 8 na katika milango hiyo kuna mlango mmoja ndio wataingia wafungaji. Naomba niambie jina la huo mlango.
Hapana, sio juu.
Pole sana. Sheikh wangu. Umesikia swali? Niambie unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Swali langu umelisikia? Naomba jibu.
Siwezi.
Peponi kuna milango 8 na katika milango hiyo mlango mmoja ndio wataingia wafungaji. Naomba niambie jina la huo mlango unaitwaje?
Mlango ambao Mwenyezi Mungu ameueleza wataingia wafungaji unaitwa Rayani.
Unaitwa?
Rayani.
Asante sana.
Inshallah khair.
Umepata, na kwa sababu tumesema mtu akipata tunamtunuku zawadi, inabidi tukupe zawadi yako. Zawadi yako ya kwanza kwa kufanikiwa kushinda swali letu. Lakini pia kuna zawadi nyingine. Zawadi yako nyingine ni hii hapa. Hichi ni kitabu, mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa. Kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Hichi kitabu kina dua mbalimbali, kinga kama umepatwa na huzuni, ukitaka utulivu kwenye familia yako, basi kuna dua unazisoma na bi tawfiqillah unapata majibu yako. Kwa hiyo hii ni zawadi yako nyingine. Peponi kuna milango 8, si ndio?
Naam.
Katika mlango hiyo, mlango mmoja tumeambiwa ndio wataingia wafungaji. Naomba niambie jina la huo mlango unaitwaje?
Jina la mlango ataongea fungaji. Kwa kweli si hujui.
Uchungire huu?
Eh, nachungire.
Uchungire? Haya, huu ni mrangi bwana. Nimemwambia habari za mchana, umefunga, akasema kafunga. Sisi tunauliza tu maswali, ukipata tunakupa zawadi na ukikosa tunakupa elimu, sawa sawa?
Naam.
Peponi kuna milango 8, si ndio?
Ehe.
Katika milango hiyo kuna mlango mmoja tumeambiwa ndio wataingia wafungaji. Naomba uniambie jina la huo mlango unaitwaje?
Mi katika kusoma kwangu sijawahi kusikia kwamba kuna mlango wa watu wanaofunga.
Peponi kuna milango 8, katika milango hiyo kuna mlango mmoja tumeambiwa ndio wataingia wafungaji. Naomba uniambie jina la huo mlango unaitwaje?
Rayani.
Naam?
Rayani.
Safi sana bwana. Kijana amepata. Umesema unaitwa nani?
Osman.
Sheikh Othman, umepata, na kwa kuwa tumeahidi mtu akipata tunampa zawadi, basi sisi inabidi tukutunuku zawadi. Zawadi yetu sisi ya kwanza hii ni pakti ya tende. Hii ni kilo 1 bwana. Sawa sawa eh? Hichi kitabu mwandishi wake ni Sheikh Nuruddin Kishki, Silaha 40 za Mu'min. Kuna dua mbalimbali Sheikh. Kwa hiyo ukikutana nazo kama unataka ushaoa, basi kuna dua mbalimbali za kusaidia kutaka utulivu kwenye familia yako.
Bado.
Mke mwema nampataje, inafanyaje, mambo yote utayapata humu. Hii ni zawadi yako, hongera sana. Sheikh wangu, umesikia sasa?
Naam.
Jamaa amejibu, umesikia jibu lake?
Sijalisikia Babu.
Amesema Babu Rayyan, Ar-Rayyan.
Inshallah.
Kwa huo ndo mlango ambao wataingia wafungaji. Chukua hiyo bwana.
Sawa sawa.
Ramadhani Quiz siku ya leo imemalizika hivyo katika maeneo haya ya Gongo la Mboto, na leo niliwa challenge Waislamu kuhusiana na wanitajie jina la mlango ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia wataingia wafungaji. Jibu lake umelisikia ni Babu Rayyan. Asante kwa kuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Omi the Way, jina lake kwenye cheti cha kuzaliwa linasoma kama Omar Salum Nganga. Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Ramadhani Mubarak.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.